Worst experience yako ya Valentines ni gani?
Hata mi sioni.
Na best?
Best wachana nao, best ni Mungu.
Valentine iwezi kuwa manake serikali imekimbiza watu.
Wagwan wagwan wadau, welcome to another episode of Vibes Mtaani. My name is Ian G. Tumeingia mtaa ya February na unajua hii ni month of love, ni month ya watu wanaopenda nao, na imebaki siku kadhaa utafute mtu wako wa kujipanga. Nataka kuingia pale mtaani nijue watu wamejipanga vipi, plan yao ni gani ya hiyo siku, na kama una mtu nitabidi umejipanga kwa sababu the 14th is around the corner na mpango iko hapa Vibes Mtaani. Valentines unaonagaje?
Valentine iwezi kuwa manake serikali imekimbiza watu. Unga ni 200, alituahidi mambo mengi, akatuahidi sijui Hustler Fund, Hustler Fund unapewa shilingi 400. Sasa shilingi 400 ndugu yangu, utafanya nayo biashara gani?
Lakini ni Mungu tu bana.
Kujipanga si vile, but I'm just hoping.
Unajua, kulingana na huu msimu wa Januari ni msimu ambao watoto wanatolewa shuleni. So unakuta kwamba hata pesa zenyewe hazitoshi, lakini tunang'ang'ana hapa na pale tuone at least kama tunaweza wapeleka wale wapenda nao mahali ambapo at least wanaweza feel ya kwamba wako sawa kabisa.
Hata tukiongeza na hasira za serikali, maneno haiendi kabisa.
Ningependa kukuwa na mpango lakini sasa hela ndizo hizo hakuna, lakini sitakosa kumnunulia kamaua.
Kwa umesema Valentines hauna mtu yani kabisa.
Ai, hadi staki.
Mambo ya Valentine inakuwaga ni love because yani upendo ndani ya nyumba. Because anaweza nunulia ka gift na mimi nimbaie ka gift. Kwa ile gift ikishikana mambo inakuwa mzuri na watoto nao wapate ka gift kidogo.
Ai, pesa hakuna. Unajua lazima kitu ya kwanza demu wa Kenya lazima waangalie pesa. Una pesa. Sasa mimi sina pesa, mimi ni hustler. Na hustler hana pesa kwanza ya kupea mademu. Aizi.
Mika out lazima.
Nialike huko mimi nijibame na nyinyi huko kwa TV.
Tumekuwa pale CBD, nimeweza kuongea na watu kadhaa wakati niwaambia mpango yao ni gani. Wengine wamesema wako na watu wanapanga kusurpriseana, lakini from the digital team nataka kuambia happy Valentine's Day wewe na mtu wako mzee. Tupatane on the next episode.